E bana, katika maisha usisahau kitu kimoja, kumshukuru yule ambaye alikutoa mwanzo alafu akakufikisha hapa ambapo ulipo sasa hivi. Mimi naitwa Laini kutokea Soudy Brown Online na leo nimepata nafasi ya kupiga na story na MABANTU. Nimepata nafasi ya kupiga story na Kane pamoja na Kajo. Kane, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Shukuru Allah.
Okay, hivi unahisi ni kwa nini wasanii wanapenda kufuta vitu vyao vyote kwenye Instagram account zao?
Mimi sijui kwao, ila mimi kwangu mimi nishai kufuta na nilifuta tu kwa sababu nilihisi na nahitaji kuongeza baadhi ya vitu na kupunguza baadhi ya vitu, ndio maana nikafuta, na kwa ajili ya kuwapa watu wangu vitu vizuri zaidi na vikubwa zaidi. That's why nikafuta.
Hivi ni kweli wasanii hamsapotiani kama alivyosema Marioo?
Kwa nilivyoelewa mimi, nilielewa aliongelea sana upande wa brothers and sisters ambao wametutangulia sisi new generation, kwamba anaamini kupitia na nukuu maneno yake, anaamini kupitia nguvu yao wao na support yao kwa yani yao kwetu sisi new generation tungeipata, nafikiri ingeweza kuleta watu wengi zaidi, yani chachu nyingi kubwa sana Afrika, kuliko leo unaweza kuona labda brother yetu au sio mwenye nafasi kubwa hapa labda hapa nyumbani anaenda kumsupport mtu mwingine ambaye yupo nchi nyingine. So hicho ni kitu ambacho kilicho mnini yeye alizungumzia sana upande wa mabrother, sio wasanii wote. Aliongelea upande wa sisters.
Okay, unataka kuniambia wale wasanii wakubwa hawasapoti wasanii wadogo kwa vile alivyomaanisha yeye au?
Si, kwa sasa hapo inabidi umuulizie kwa undani zaidi kwamba ndio ulimaanisha hivyo, ila nimenukuu post yake na nimejibu kile kitu ambacho nimekiona pale. So kwa namna moja nyingine anamfeel kwa sababu mimi pia ni new generation, na pia huenda kwa namna moja nyingine anahitaji support ya mabrother, kwa sababu na kila sababu ya kuhitaji support. Inaweza kuniambia mimi nisihitaji support ya mzazi wangu kivyovyote vile, hata ningekuwa nani still nitamhitaji mama yangu baba yangu azidi kunionyesha njia, kwa sababu yeye ndo alinitangulia, unajua zile. So asiponipa which sio kitu kizuri. Yeah, so namfeel sana. Yeah.
Okay, Kajo, mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Kumekuwa na comment nyingi sana kwenye page zako zinasema kwamba unamuiga msanii fulani, unataka kuonekana kama yeye. Sijajua ni msanii gani, ila kuna msanii ambaye unamuiga. Waweke sawa mashabiki zako ili wajue kutokana na hichi ambacho kinasemekana kwenye comment zako.
Upande gani sasa? Kwenye upande wa kuimba, upande wa kuimba?
Kuimba.
Kuna msanii mwingi?
Mm.
Ai bwana, hiyo ndo kwanza naisikia kwako.
Ndio umeisikia kwangu.
Yani
Sasa waweke sawa kwamba mimi simuigi au mimi namuiga kutokana na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Sijajua umefananisha na msanii gani, lakini mtu anapokuja katika swala la kazi ama kuimba ama nyimbo, basi aiangalie MABANTU, kwa sababu ukisema uangalie Mu anaimba nini alafu mfanishe Mu na msanii mwingine, sidhani kama utakuwa unapatia. Wakati MABANTU ni kundi, at least ungeniambia tunafanya kama kundi fulani, lakini naamini kwamba style ama mziki ambao tumekuja nao Bongo ni mziki ambao wanao MABANTU tu, na ndio maana mtu akiimba style kama tunaofanya sisi, utamsikia mtu anakuambia anaimba kama MABANTU. So kwa hilo mimi ndo kwanza nimelisikia kwako kwa kweli.
Ulishawahi kuwaza hapa Bongo ungevaa au ukivaa viatu vya msanii gani? Yaani wewe mwenyewe ulishawahi kusema kwamba mimi nahitaji niwe kama msanii fulani. Ulishawahi kufikiria hicho kitu?
Katika kila stage ambayo navuka kila siku ya Mungu, yani kutoka nilipoanzia mpaka sasa hivi, nimekuwa nikilearn vitu vingi kwa wasanii wengi. Yani kila msanii ambaye atakuwa na kitu basi mimi nachota najumlisha na kitu changu and then maisha yanaendelea. So wasanii ambao nimejifunza vitu kwao ni wengi sana. Yani kutoka nimeanza mziki na mpaka sasa hivi, na kadri siku ninavyoenda unajikuta bana nimemchukua msanii huyu, nimechukua vitu fulani, bana sivihitaji ama najiona nimeongezeka kiwango fulani, tunahamia tena upande mwingine. So nimejaribu kuchukua vitu vingi kwa wasanii wengi. Yeah.
Mnadhani ni vitu gani vinawafanya wasanii au vinasababisha wasanii kujipunguzia mashabiki?
Kuwa na skendo mbaya au kufanya vitu vibaya. Unajua msanii ni kioo cha jamii. It means kwamba watu wanakuangalia wewe na wanajifunza vitu kupitia wewe. So msanii ukiwa tu na image mbaya au story zako mbaya, sidhani kama ni kitu kizuri. Yeah.
Okay. Kwako wewe?
Kwamba
Kwamba ni vitu gani ambavyo vinampunguzia yani msanii mashabiki?
Kupunguzia mashabiki. Mimi nafikiri Ni yeye mwenyewe tu maybe kutokuwapa mashabiki kitu wanachokihitaji. Ni kitu hilo ni swala peke yake, yaani ambayo inabeba mambo yote, kwamba usipowapa kile kitu ambacho mashabiki wanakihitaji kutoka kwako, sidhani kama wanaweza kawa na wewe, kwa sababu wanatusupport, wanapokea miziki yetu, wanapokea kila kitu kwa sababu ya ile package ambayo tumewaorodhesha wao kila siku kwa hapa. So ukienda tofauti na hivyo vitu ambavyo unawapa kila siku, sidhani kama watakupenda.
Okay, Utamu kwa sasa hivi ni ngoma ambayo inafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata kwa jamii niseme imepokelewa kwa kiaina yake. Mlitegemea haya mapokezi ambayo yamepokelewa kwa ngoma hii mpya, na kuna faida gani ambayo imeingia kwenye hii ngoma mpya ukiacha ngoma zote ambazo mliwahi kuzifanya chini ya Godfather?
Okay, cha kwanza kabisa unapaswa kujua kwamba ngoma yote ambayo inatoka ya mabantu, yani kwa Mabantu, ajua kabisa kama asilimia 70 ya 70 ni nguvu ya Mabantu wenyewe. Unabidi ulijue hilo. Ni sehemu yote ambayo tutakuwepo, hata ukisikia leo tupo sehemu gani, unabidi ujue kwamba asilimia 70 ya ukamilishaji wa ngoma ya Mabantu inatokana na Mabantu wenyewe. So hata tungekuwa wapi pale, nguvu yetu inakuwa inahusika kwa hali ya juu. Tena kwa nini nimekwambia 70? Kwa sababu hakuna za mashabiki hapo na medias, au sio, na uongozi pia. Kwa haina tofauti na sehemu yote ile ambayo tulikuwepo, kwa sababu tulichokuwa tunakifanya mwanzoni na tunachokifanya sasa hivi ni vile vile vile. So mimi nafikiri hakuna cha faida, hakuna cha nini cha nini. Mimi na imani tupo hapa kwa ajili ya kuwapatia mashabiki wetu kazi nzuri kila siku, na ndio maana umeona hiyo imepokelewa kwamba tulichokuwa tunawapa before na ndio tunachowapa leo, na ndio maana wamezipokea kama walivyokuwa wanazipokea nyimbo nyingine zote.
Sawa, kati ya kiki, bifu na utimu ni kipi kina nafasi kubwa ya kukuza au kuua mziki?
Kuna bifu za aina mbili, kuna bifu la biashara na bifu binafsi. Mimi naweza nikaipa point bifu endapo likawa ni bifu la kibiashara kama wanavyofanya wenzetu wa Marekani, sijui wapi, unakuta watu hawako sawa, lakini mwisho wa siku utasikia kwamba bwana tuandae show fulani au iandaliwe show sehemu fulani, ndio unapojua ukali wa nani. So mnahisi bifu, lakini ikiwa ya kimziki, sio bifu ya maendeleo, inakuwa ni nzuri zaidi na itaongeza chachu katika mziki wetu. Yeah.
Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema team, kwa sababu hiyo inadili sana na mashabiki. Mashabiki wanavyokuwa na timu, kwa sababu timu siku zote ipo kwa ajili ya kusupport. So kwangu mimi na verify team, kwa sababu team siku zote unapokuwa na team, hata msanii hawezi kuenda bila team, kwa sababu team ndio inakuwa, sio, unaelewa, team ni management, team ni kila kitu. So hauwezi kufanya jambo peke yako bila kuwa na team. So mimi kwangu mimi, ili kukuza mziki mtu unabidi uwe na team. Timu ambayo leo nikiachia nyimbo itashambulia kwenye mitandao. So kwangu mimi I vote team.
Okay, kuna baadhi ya timu ziliwahi kuwa hapo hapo mwanzo, naizungumzia ya Moto Bendi iliwahi kufanya vizuri kama nyie ambavyo mnafanya sasa hivi, lakini end of the day tuliona ya Moto Bendi imekuja imekufa fulani hivi. Je, zile changamoto ambazo ziliwahi kuwakuta zikija zikawakuta nyinyi au tuseme zikawakuta nyinyi, tutaona Mabantu inagawanyika au mna fesi katika kila kitu ambacho kinawakuta kwenye maisha yenu?
Cha kwanza sisi tumekuwa watu wa kuomba Mungu kila siku, Mwenyezi Mungu asije akatutenganisha, na hii sio kwetu sisi tu, hata kwa watu ambao wanatuangalia, ningeomba watuombee pia tusije tukatengana. Na makundi sio ya moto tu, makundi mengi ambayo yamepita nyuma tulilin vitu vingi kutoka kwao, kwamba kitu gani kiliwakwamisha, kitu gani kiliwapandisha, kitu gani kiliwadondosha kabisa. So mimi na imani wamekuwa ni walimu bora katika darasa ambao tumelipitia, na sisi wanafunzi wao sidhani kama tunaweza kufanya makosa, na ndio maana nikasema tubaki tu kuombeana Mwenyezi Mungu kisije katokea chochote, lakini katika darasa ambalo tumelipitia na imani tumejifunza vitu vingi ambavyo tunaweza kukabiliana navyo mbeleni na mpaka sasa. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zenu ambao wanatazama sasa hivi kupitia Soudy Brown Online.
Cha kwanza tuna appreciate support wanaotupatia mashabiki wote wanaopenda mziki mzuri. Shout out kwa kuipokea Utamu. Tunazidi kuwaomba wazidi kusupport mziki mzuri wa Kitanzania, mziki mzuri wa new generation, au sio? Mziki mzuri wa Mabantu. Pia shout out for Brother Soudy Brown kwa support yake kubwa sana anayoonyesha kwetu. We appreciate, tunamshukuru sana sana since day one, hatujaanza jana wala juzi. Since tunaanza mpaka leo ipo bega na bega kwa sisi MABANTU. So shout out for team yetu I Demand Brand, mameneja zetu Abu, Jombi, Abduzee kwa support yao kubwa sana, and shout out for my brother Mukajo, shout out for me himself, pia shout out for wazazi wetu nyumbani, and shout out kwako madam, shout out for cameraman, si wanapenda kubang utamu for everybody.